Ni Mariam Yunus, alama zake ni 95, umri wake miaka 28, madrasa yake Umaif.
Mshindi huyu wa tatu juzu 25 anaondoka na kiasi cha shilingi 700,000 na cheti cha ushiriki. Takbir! Mshindi wetu huyu ameondoka na kiasi cha shilingi 700,000 na cheti cha ushiriki. Wanapata picha ya pamoja na mgeni rasmi.
Mshindi wa pili katika juzuu 25 ni Asha Saif, alama zake 97.25, umri wake miaka 31 na madrasa yake Nurul Islami.
Mshindi huyu wa pili juzu 25 anaondoka na kiasi cha shilingi 800,000 na cheti cha ushiriki. Takbir!
Ikiwa tunaendelea, tumebakisha mshindi wa juzuu 25 ambaye ndio mshindi wa kwanza kabisa, tunamuacha, tunaingia katika makundi maalumu. Tulikuwa tuna kundi la tartil la mama zetu ambao umri wao ni mkubwa sana, lakini wameonyesha uhodari na ufundi katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kundi hili la tartil, wa pili alikuwa mama yangu Hawa Ali ambaye amepata alama 93.25, umri wake ni miaka 73, ametoka Umaif. Ametoka Abdurrahman bin Auf Arusha.
Na mshindi wetu huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000. Anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki.
Na mshiriki katika tartil katika mama zetu wa kwanza ni Fatma Abubakar, alama zake ni 96, umri wake ana miaka 71, ametoka Arusha. Abdurrahman bin Auf ndio madrasa yake. Je, we mama una miaka 60 una juzu ngapi?
Mshindi huyu pia anaondoka na kiasi cha 150,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi huyu pia anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki. Wanapata picha ya pamoja na mgeni rasmi na viongozi wengine ambao wapo hapa kwa siku ya leo.
Ama tulikuwa tuna kundi jingine la tashjia tahqiq ambayo mshindi wa pili katika grupu hilo ni Zainab Haji, ana alama 66, umri wake miaka 43, ametoka madrasa yake Tahfidh.
Mshiriki huyu pia anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Mshiriki huyu pia ameondoka na 150,000 na cheti cha ushiriki.
Katika tashjia tahqiq, mshindi wa kwanza katika lile grupu maalum ni Rizia Haji, alama zake ni 99.5, umri wake miaka 35, ametoka madrasa yake Jumuiya Tahfidh.
Mshiriki huyu pia anaondoka na kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki. Mshiriki huyu pia amejipatia kiasi cha shilingi 150,000 na cheti cha ushiriki. Takbir. Lakini kwa kumalizia hapo kwa kundi hili ama washiriki hao wa kundi maalum, kuna waheri ambaye amejitokeza na anawaongezea washindi wa kundi maalum kila mmoja 50,000 kuwapongeza washindi wenye umri mkubwa zaidi na waliohifadhi kwa namba. Takbir. Hizo watapatiwa baadaye.
Ama katika juzuu 25, mshindi wa kwanza kabisa katika juzuu 25 ni Suria Ali, amepata alama na umri wake ni miaka 29, madrasa yake ni Raudha.
Mshindi wetu huyu wa kwanza wa juzuu 25 anaondoka na kiasi cha shilingi milioni 1. Takbir. Mshindi wetu huyu anaondoka na kiasi cha shilingi milioni 1 na cheti cha ushiriki. Lakini pia kuna habari njema kwa mshindi huyu wa juzuu 25, mshindi wa kwanza, mbali na kupata kiasi hicho cha shilingi milioni 1, lakini pia amezawadiwa zawadi ya kiwanja na mdau wa kheri. Takbir. Kiwanja sio jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa. Kila la kheri kwa mdau huyo ambaye amejitolea. Kiwanja kipo maeneo ya Kigamboni. Naambiwa thamani ya milioni 3.5. Takbir.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo matokeo yetu ya leo ya mashindano ya kina mama ya Umair. Mimi pamoja na majaji wenzangu tumelifanya jambo hili kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale penye mapungufu ni katika mapungufu ya kibinadamu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi pamoja na wasomaji wote na wote tuliokuwepo hapa, na tujalie tukitoka hapa tukaifanyie kazi Qur'ani